Maana ana uwezo wa milele.
Wakristo taifa la Mungu, kwa majina naitwa Padre Jackson Mbonge, mzaliwa Kenya, mwanashirika la shirika la Franciscan Conventuali, na leo nimesali katika kanisa hili la Roho Mtakatifu Segerea. Na katika tafakari zetu za leo, Kristu na masomo yetu ya leo yanatuhimiza tuwe watu wa matumaini. Na tumaini ambalo tunafundishwa katika masomo letu ni tumaini katika Bwana. Na hivyo tunaalikwa pamoja tuweze kuweka hili tumaini kwake Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye ameweka tumaini lake kwa Mwenyezi Mungu, tunaambiwa katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Yeremia, ni yule mtu ambaye anafanana na mti ambao umemea kando ya mto, ambao unazaa matunda mema. Mtu huyu ni mtu yupi na matunda haya ni matunda gani? Ni mtu ambaye katika maisha yake anashika sheria ya Bwana, anasikiliza neno lake Mwenyezi Mungu na kulitafakari, na siku zote za maisha yake anaishi kwa upendo, kwa furaha, kwa amani, akiwaelewa watu wengine, akiwasamea wale ambao wanamkosea, na pia akiwalisha wenye njaa na kuwapa matumaini wale ambao wamelemewa na maisha. Huyu ndiye mtu ambaye anafanana na mti unaomea katika kando ya bahari. Lakini leo pia tunapewa tahadhari kwamba tusikae kama mti ambao umemea juu ya mwamba, juu ya mawe, ambapo unakosa rutuba, unakosa maji na hivyo unakauka. Huyu ni mtu ambaye katika maisha yake anaishi maisha ya hasira, maisha ya kunungunika, maisha ya kulalamika, hawaheshimu watu wale wengine. Huyu mtu anaishi katika hali hiyo kwa sababu maisha yake anategemea malimwengu, anategemea watu, anategemea mali, anategemea vitu vya ulimwengu huu. Na akishakosa kutimiza mapenzi ya moyo wake katika vitu za ulimwengu huu, anazaa vilema. Hivyo basi siku ya leo Kristu anashuka mlimani, anakuja kuwafundisha katika tambarare, kwa sababu anataka wote, kila mmoja wetu, walio wazima, walio wagonjwa, waliolemewa, waweze kupata matumaini katika Kristo. Hivyo basi tujitazame katika mioyo yetu, tuachilie yaliyo maovu na tuweke tegemeo letu kwake Kristo. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Mungu awabariki na awape tumaini katika maisha yenu, mpate amani, mpate upendo na mpate furaha. Amina.